Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani WoteSawa katika kata nne za manispaa ya Ilemela ambazo ni Kitangiri, Kawekamo, Nyasaka na Kiseke umebaini watoto zaidi ya 400 walioajiriwa kufanya kazi za nyumbani. Shirika hilo limefanya utafiti huo kupitia mradi wake wa Paza Sauti ya Mfanyakazi wa Nyumbani unaofadhiliwa na shirika la The Voice kupitia serikali ya Uholanzi. Mkurugenzi wa shirika hilo Angel Benedicto ameyasema hayo Ijumaa Disemba 15 mwaka huu kwenye tamati ya mafunzo ya siku tatu kwa viongozi wa serikali za mitaa wakiwemo madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, maafisa ustawi wa jamii, waajiriwa wa kazi za nyumbani pamoja na waajiri wao ili kuwajengea uwezo wa kupambana na ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani.
Na utafiti wetu ukaonyesha kwamba katika kata ya Kitangiri tuliweza kupata wasichana 109 ambao wanafanya kazi za nyumbani na tukapata vijana 4 ambao pia wanafanya kazi za nyumbani, lakini umri wao ukiwa miaka 10 mpaka 13 walipatikana wawili, miaka 14 mpaka 17 walipatikana vijana 40, na miaka 18 na kuendelea walipatikana vijana 73. Na katika kata ya Kawekamo wasichana walipatikana 82, wavulana 16, katika umri wa miaka 10 na 13 hawapo, na miaka 14 na 17 walipatikana 27, na miaka 18 na kuendelea walipatikana 76. Katika kata ya Nyasaka wasichana walipatikana 93, wavulana 15, katika umri wa miaka 10 mpaka 13 walipatikana watoto 7, na katika umri wa miaka 14 mpaka 17 walipatikana watoto 41, na miaka 18 na kuendelea walipatikana vijana 60. Katika kata ya Kiseke wasichana walipatikana 87, wavulana hawapo. Lakini katika umri wa miaka 13 na 10 mpaka 13 hayupo, na miaka 14 17 walipatikana vijana 40, na 18 na kuendelea walipatikana vijana 47.
Aidha, utafiti huu umebaini changamoto kadhaa kwa wafanyakazi wa nyumbani ikiwemo kutolipwa stahiki zao licha ya kwamba baadhi yao wameajiriwa kinyume na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayozuia mtoto chini ya miaka 14 kuajiriwa.
Changamoto kubwa imeonekana kutolipwa mshahara kwa muda, lakini muda mwingine kutolipwa kabisa. Lakini tumeona kabisa kwamba wanabaguliwa, ni kundi ambalo linakutana na ukatili wa kubaguliwa. Na tumeona kwamba ni kundi ambalo hawajafika hata elimu ya kidato cha 4. Katika 416 hakuna kijana mmoja ambaye amefika kidato cha 4. Wengine waliishia darasa la 3, yani hata darasa la 7 wame drop out, bado hawakuweza kufika. Na wachache sana ambao waliweza kufika sekondari lakini hawakuweza kufika kidato cha 4. Lakini pia imedhihirika kwamba hawana mikataba. Katika vijana 416 wote waliohojiwa, wote hakuna ambaye ana mkataba wa maandishi. Wengine hata wana mkataba tu wa maneno lakini hawana mkataba wa maandishi. Lakini pia imeonekana kwamba vijana wengi wanaofanya kazi za nyumbani, zaidi ya vijana 200, mshahara wao unapokelewa na ndugu na jamaa. Na lakini kwamba hawana account, wote wanatunzia kwenye mabegi au M-Pesa au wanatuma nyumbani. Na wengine wakisema mshahara wao unatunzwa na mabosi wao. Lakini pia katika kiwango cha serikali cha kulipwa ambavyo kiwango cha chini kabisa ni shilingi 40,000, bado katika hawa vijana 416 imedhihirika kabisa kwamba ni wachache sana ambao wameweza kulipwa hicho kiwango.
Mwanasheria John Mkoji ambaye alikuwa mkufunzi wa mafunzo hayo anaeleza ni mafunzo gani yaliyotolewa kwa washiriki hao.
Kwa ujumla, katika mafunzo ya kisheria waliweza kujifunza juu ya sheria zinazomlinda mfanyakazi wa nyumbani hasa mtoto katika maeneo ya sheria za kimataifa, pia sheria za nchini, sheria za kitaifa. Na katika sheria za kimataifa tuliweza kuangalia mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo hatukwenda ndani sana, lakini katika sheria za nchi za kitaifa Tuliweza kuangalia sheria za nchi ambazo tulianza na Katiba ya Jamhuri ya Muungano yenyewe ambayo ndio sheria mama, lakini pia tuliangalia sheria ya ajira na mahusiano kazini, tuliangalia kanuni za jumla za ajira na mahusiano kazini za mwaka 2017, lakini pia tuliangalia sheria ya kupambana na usafirishaji au biashara haramu ya watu, bila kusahau sheria ambayo ni kanuni inasimamia ujira ambayo inatoa kima cha chini cha mishahara kwa sekta zote binafsi ikiwemo sekta ya wafanyakazi wa nyumbani. Lakini vile vile palikuwa na sheria ya mtoto kwa namna yake ambayo kwa sababu tunashughulika na wafanyakazi ambao ni watoto pia ambao hawajatimiza miaka 18, basi tuliangalia hilo. Na kwa ufupi katika hayo tulijua waliweza kujifunza juu ya umri wa chini kwa ajili ambao ni umri wa miaka 14, lakini pia kima cha chini cha mshahara cha shilingi 40,000 kwa mfanyakazi anaishi nyumbani kwa mwajiri na 80,000 kwa mfanyakazi ambaye anakuja na kuondoka.
Baada ya mafunzo haya, wajumbe hawa wanakubaliana kutekeleza mpango kazi wa miezi 3 ambao ni kutoa elimu ya kupinga ukatili kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani katika mitaa yao.
Miezi 3 iko sahihi, kwa maana ya kwamba ndani ya miezi 3 ile hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu tunaweza kuwa tumefanikiwa.
Tukifanya miezi 3 itatukipo kuwa busy na kila mmoja atajua kwamba ndani ya miezi 3 nimekuwa mwisho, napiganaje ili kuleta taarifa, tujipange upya. Mimi nafikiri miezi 3 inatutosha kabisa. Tusimameni kama wanapiganaji kweli. Semina hii tumeiva, tumehitimu, tukaipambanie.
Hatuna sababu ya kwenda miezi 6. Lazima tutembee na miezi 3. Sawa ndugu zangu? Naamini hilo tumelimaliza.
Kwa pamoja tumekubaliana katika kutekeleza mpango kazi wa miezi 3 ambao utakaoanza kuanzia Disemba mpaka Januari. Kwa hiyo katika mpango kazi wetu mambo ambayo tumekubaliana nayo kwamba wadau hawa wa mtoto mfanyakazi wa nyumbani watakwenda kutoa elimu kwa wafanyakazi wa nyumbani kupitia vikao vyao vya serikali kama vikao vya ODC, mikutano ya hadhara na pia katika makongamano yao watakayokutana nayo. Pia tumekubaliana kwamba watakuwa wanaendelea kuhamasisha kuhusiana na sheria na kanuni zinazomlinda mfanyakazi wa nyumbani. Hii ni sambamba na kusajili wafanyakazi wa nyumbani, pia kutoa elimu ya usainishaji wa mikataba kwa waajiri na waajiriwa ambao ni wafanyakazi wa nyumbani. Pia tumekubaliana kwamba utakuwa wanafanya shughuli ya kuona mradi unakuwa endelevu kwa kuendelea kuwashirikisha wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wa kushiriki katika kuona mfanyakazi nyumbani anathamanika. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo kila kata amejipangia kuona kwamba hii shughuli inakuwa endelevu na inafanikiwa. Kitu kingine cha muhimu ambacho tumekiona ni kizuri kwamba washiriki watakuwa wanafanya shughuli ya ufuatiliaji. Kwa hiyo watakuwa katika wanapo shughuli wanapofanya watakuwa wanafuatilia kupima matokeo ambayo alichokiwa wamekipanga yametokea. Na hii watakuwa tukishirikiana pamoja na shirika WoteSawa na viongozi wa serikali, maafisa ustawi wa jamii, hususan maafisa ustawi wa wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo hao tutakuwa tunashirikiana katika mpango huu. Kwa hiyo tunaamini baada ya kutimiza mpango huu tunaona lile lengo ambalo la mradi la kupunguza vitendo vya ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani linatimia, kwamba tunaona jamii inaanza kupata uelewa, vijana wanaoshirikisha kikamilifu, mtoto mfanyakazi nyumbani anapata haki zake na sauti yake ya mfanyakazi wa nyumbani inasikika na inajulikana katika ngazi zote. Kwa hiyo ukimya ambayo hupo katika jamii zetu utapungua na utaendelea kupotea kabisa na thamani ya mfanyakazi wa nyumbani itaongezeka.
Waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani wanatahadharishwa kutowaajiri watoto chini ya miaka 14 na pia wanatakiwa kuwapatia mikataba ya ajira wafanyakazi wao, hatua itakayowasaidia kuondoa migogoro baina yao na waajiriwa. Ikiwa una taarifa kuhusiana na ukatili wa mfanyakazi wa nyumbani, wasiliana na shirika la WoteSawa kwa nambari za simu 0800710060, ambapo namba hii unaipiga bure kabisa. Asante kwa kuitazama BMG. Naitwa George Binagi, pamoja daima.